Mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Caroline Mugure. Karibu. Huku taifa la Kenya likiungana na ulimwengu kuadhimisha siku ya malaria, wakazi wa kaunti ya Bungoma wamehimizwa kujikinga dhidi ya ugonjwa huo kwa kulala ndani ya vyandarua vya kuzuia mbu. Mwandishi wetu Felicitas Mwanza anatufungulia mtazamo wa Dira kwa taarifa hiyo.
Akizungumza na wanahabari mjini Webuye, msimamizi mkuu wa hospitali wa kaunti ya Webuye, Simon Kisaka, amesema kuwa kutokana na mvua nyingi inayoshuhudiwa nchini, ugonjwa wa malaria umezidi kuongezeka, hali inayosababishwa na mbu.
Sasa hii mvua iko nyingi kuliko kawaida, na mvua ikikuwa nyingi ina tahadhari nyingi. Magonjwa kama ya kuhara, typhoid, malaria zitakuwa juu. So nataka kuwahimiza jamii, community tujue that mvua ikikuwa nyingi hivi, tujue pia magonjwa kama ya kuhara, ya malaria itakuwa juu.
Kisaka hata hivyo amewahimiza wananchi kulala ndani ya vyandarua, hasa kina mama wajawazito na watoto wadogo. Amewataka kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huo wa malaria, akisema kuwa wako katika hali ya hatari ya kuangamizwa na malaria, huku pia akiwataka kutumia madawa yaliyoidhinishwa na Wizara ya Afya.
Our people in Bungoma and in Western, in Kenya at large, that malaria is still a big problem in Kenya. And we need to take precautions. And one of the precautions is we need to sleep inside a net, mosquito treated net. Secondly, if you have symptoms of malaria, any fever, please go for checkup, especially for children and pregnant women. If they fall sick, they can easily use AL, that is very effective and is the recommended drug for malaria.
Nikiripotia runinga ya Tandao, jina langu ni Felicitas Mwanza.